Asalamu alaikum mtazamaji wa Sambawi TV, karibu tena katika kipindi cha watoto na madrasa, na leo nipata fursa kutembelea madrasa ya Swahibu Zamani iliyopo Mburahati jijini Dar es Salaam. Ungana nami Shaja Salum mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment YouTube channel yetu ya Sambawi TV. Na mtazamaji wa Sambawi TV, moja kwa moja tumekutana na ustazi wa madrasa hii, naye atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na tuelezee historia ya madrasa hii kwa ufupi ustazi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Idi Dunia. Na madrasa hii jina yake inaitwa Swahibu Zaman iliyopo hapa Mburahati. Na madrasa hii kwa haraka haraka ni kwamba mpaka mwaka huu 2023 tumetimiza miaka 5. Na mpaka leo hii changamoto ambayo unaiona ndo kama hivi, na wanafunzi takriban wako 55. Ndio hali ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hivi.
Yaani hii ni nyumba ya mtu isitoshe.
Ndio.
Kwa hiyo madrasa ipo kwenye nyumba ya mtu, mtu tu alijitolea kaeka madrasa hapa.
Ndio, yani kwa ufupi ni kwamba familia ya Mzee Omari, familia ya Mwalimu Omari hapa walitoa sehemu hii kwa ajili ya uwepo madrasa, na lengo lao ni kwamba thawabu ziwaendee wale wazee wao. Kwa hiyo toka walipotoa nafasi hii wakaruhusu kwamba watu waweke sehemu hii kwa ajili ya madrasa ili wazazi ambao walitangulia waweze kupata thawabu. Kwa hiyo familia ilitoa nafasi hii kwa ajili ya madrasa iwepo.
Kwa haraka haraka madrasa hii wamejitolea, wanafunzi wanasoma bure ama wanalipa?
Naam, kwa haraka haraka madrasa hatuna nguvu. Yaani si kwamba ustadhi kuna mahala labda anapata sapota kubwa sana. Hapana, isipokuwa tu ni hisani ambayo wapo kwa ajili ya kumsaidia ustadhi anapokuwa katika changamoto. Madrasa kila mwanafunzi anatoa 3,000. 3,000 ndio ada yetu kila mwanafunzi.
Tukiachana na changamoto za madrasa, moja kwa moja tuende kwenye changamoto yako kama ustazi. Unapata changamoto gani hasa kwa hawa wanafunzi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi na siwezi yani kwa haraka haraka nikisema niandike tutachukua muda, hata nikisema nielekeze ni elezee. Kwa haraka ni kwamba changamoto ni kama hali unavyoiona madrasa hapa, nashindwa kuweka syllabus maalum ya kufundisha kutokana na mazingira ambayo yako low, na kama mbisi unavyoona, kwa hiyo ni low class, si kwamba ni madrasa ambayo unaweza ukasema uweke vipindi kwa muda maalum, kwa sababu kwa mfano siku ya Jumamosi na Jumapili ambazo ni siku ambazo wanafunzi wengi hawaendi shule, unatamani uanzie asubuhi saa 2 mpaka saa 5, lakini unashindwa. Inahitajika uanze saa 2 mpaka saa 3 uwe umeshamaliza. Kwa sababu gani? Ashum, angalia muda kama huu, tuko kwenye saa 4 kuelekea saa ngapi? Jua linakuwa inaleta athari kubwa sana. Kwa hiyo inafika mahali mwanafunzi hawezi kusoma na anapokuwa anaangalia jua. Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto kubwa sana. Na lingine ni kuhusiana na wanafunzi. Changamoto iliyopo ni kwamba mahudhurio nayo yanachangia kutokana na mazingira, wanafunzi kuchelewa shuleni. Hii nayo inapelekea sana changamoto. Nafika mahala mwanafunzi anaingia saa 11, wengine saa 12. Hivyo inatulazimu kwanza maustadhi tunapata changamoto kubwa sana katika hili.
Kwa haraka haraka kwa kumalizia, unawapa wetu gani wazazi au jamii kwa ujumla kuhusu na madrasa watoto?
Kwa ujumla ni kwamba Muislamu yule ambaye anayetoa kwa ajili ya Allah, anayetoa kwa ajili, hataki kulipwa na mtu, yeye anataka kujiwekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba nguvu kubwa sana. Jambo la kwanza tusaidie kutujengea madrasa hii, na pili vile vile ikiwezekana kuwe kuna support ya namna ya kumsaidia ustadhi ambaye anafundisha. Ustadhi siko peke yangu, wapo wengine. Kuna Ustadhi Omar, kuna Ustadhi Hussein Hassan, naye wapo vile vile katika kushirikiana katika kufundisha. Kwa hiyo tunaomba kwa hali na mali, yule yote ambaye ana uwezo basi aweze kutusaidia, wallahi tutashukuru.
Naam, hayo ndo maoni ya Ustaz Dunia kuhusiana na madrasa hii, na amekuelezea changamoto pamoja na mambo mbalimbali mkutana nayo katika hii madrasa.
Moja kwa moja tuende kwenye jambo letu la watoto na madrasa, tujue nini umetuandalia siku ya leo na tutajifunza nini kutoka kwa hawa watoto. Naam, tukienda kwenye jambo letu la watoto na madrasa, na tunaanza na mtoto wetu hapa wa kwanza, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Ikra bin Said, najifunza katika Madrasa Swahibu Zaman.
Na leo umetuandalia nini kutoka madrasani kwenu?
Quran.
Haya, tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Jazakallahu khaira. Hiyo sura ndio sura gani?
Suratun Nas.
Mashallah. Tunaenda kwa mtoto mwingine hapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani mtoto mzuri?
Nilham Saidi Ngomela.
Umejifunza nini kutoka madrasani kwenu?
Bismillahirrahmanirrahim. Alif,
Kwa nguvu, hapo angalia kule mbele.
Alif, B, T, F, Jim, H, H, Dal, Zal, L, Z, Sin, Shin, Swad, Dad, T, Z, Ain, Ghain, F, Kaf, Kiaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Ehe, Lam Alif, Af Hamza, Ye, Assalam.
Mashallah, kumbe unajua. Tutaenda kwa mtoto mwingine hapa. Atajitambulisha kwa majina yake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salimi na Hussein, najifunza katika madrasa Swahibu Zaman.
Umetuandalia nini siku ya leo?
Tuandalie hadithi.
Tusomee.
Inni tariku fikum thaqalain. Mtume Muhammad katuachia vitu viwili, Quran na Ahlul Bait.
Hadithi hii inatufundisha nini?
Hadithi hii inatufundisha tusiache Quran na Ahlul Bait.
Mashallah, na mtazamaji wa Sambawi TV, umeona vipaji vya watoto kutoka hapa madrasani kwao. Msiniangushe kabisa watoto wa kike. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sheila binti Mustafa. Najifunza katika madrasa Swahibu Zamani.
Leo umetuandalia nini kutoka madrasani kwenu?
Nimeandalia Qur'ani.
Tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bighulamin Bighulami ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Sadaqallahul azim.
Mashallah. Watoto wa kike hawajatuangusha. Watoto wa kiume naona hawajui kitu kabisa. Naenda kwa mtoto mwingine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zubeida Msafiri, soma katika madrasa Swahibu Zaman.
Leo umetuandalia nini?
Mtunda hadithi.
Tusomee.
Man kalla taamu sahbatnuhu, mwenye kupunguza kula tumbo lake iwe salama na magonjwa.
Inatufundisha nini hadithi hiyo na imepokelewa na nani?
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asnat binti Juma, najifunza katika madrasa Swahibu Zaman.
Leo umetuandalia nini kutoka madrasani kwenu?
Leo nimeandalia dua.
Haya, tusomee.
Allahumma inni a'udhu bika min nafsi la tashba wa min qalbi la yakhsha wa min ilmi la yanfa wa min salati la turma wa min du'ai la yusma. Allahumma inni as'aluka al-yusra ba'da al-usri wal faraja ba'da al-karbi wal-rakhaa ba'da shidda. Allahumma ma bina min ni'mati faminka la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Hii dua ya nini?
Hii dua unapopatwa na mabalaa.
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Busine binti Sefu, najifunza katika madrasa Swahibu Zaman.
Leo umetuandalia nini kutoka madrasani kwenu?
Hadithi.
Haya, tusomee tujue.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake. Asakaru arba'u sakara, ulevi upo wa aina nne. Asakaru sharab, ulevi wa kunywa. Asakaru mal, ulevi wa mali. Asakaru naum, ulevi wa kusinzia. Asakaru mulku, na ulevi wa utawala.
Hadithi hii imepokelewa na nani?
Hadithi hii imepokelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na inatufundisha nini?
Inatufundisha tusiwe walevi.
Mashallah, jazakallahu khairi. Naam, mtazamaji wa Sambawi TV, kama unavyoona hizi ndio baadhi ya changamoto wanazozipitia madrasa hii. Kama unahitaji kuwezesha madrasa hii katika kujenga misahafu, majuzuu au msaada wote katika madrasa hii, unaweza kuchangia au kuwasiliana nao kupitia namba zinazopita hapo chini. Na mpaka kufikia hapa ndo tamati mwa kipindi hiki. Ulikuwa nami Shaja Salum, lakini matumaini yangu umejifunza mambo mengi kutoka kwa hawa watoto wa madrasa hii ya Swahibu Zamani. Wamekueleza mambo mbalimbali ikiwa Qur'ani, hadithi na vitu vingi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Sambawi TV. Wabillahi wa tawfiq.